Sisi kama Warsu, the clan of Warsu, which is among the seven Borana community clan, sisi ni moja yao. Tumekaa kikao kadhaa, tumekaa Nanyuki, tumekaa Meru, tukaonelea kwamba kuna shida Isiolo ako naye. Tukakaa chini tukaona ya kwamba hii shida inaweza tatuliwa na yule ambaye ako na experience, yule ambaye amefanya kazi na ako na elimu, anaweza kuleta good governance na on leadership. Matarajio yetu kama Mohamed Liban akikuwa governor, hata kabla hiyo tunatarajia ya kwamba Mohamed Liban ata influence change kwa community ambaye wanaishi Isiolo kwa jumla. Isiolo iko na tatizo ya leadership ambaye community wote wako na shida, sio Waborana peke yake. Kwa hivyo tunaonelea kwamba hii shida ambaye iko katika Isiolo inatakikana yule ambaye amesoma na amefanya kazi na NGO ama amesoma vizuri na anajua mambo ya good governance and leadership. So tunaonelea kwamba leo kama Warsu community we have had a good gathering, we have good discussion, we have a mutual understanding, and we have said that we are going to take Mohamed Liban to the next level of the Borana Council of Elders, which is the final decision. And we are ready to back him in all affairs of life. So tunaonelea ya kwamba the Borana community or the BCE will endorse him as the only candidate ambaye BCE watatoka naye katika Isiolo County. Mohamed Liban ako na familia. Familia yake ni familia ambaye amekaa Isiolo. Mohamed Liban originated first from his primary school from Merti, then he came to Isiolo. Then from there he went to do medical training college. From there he went to Kenyatta University and then Nairobi and then outside the country. Muhammad ako na familia, watoto wake wote wamesoma, even the last born ambaye he is a father of five, na watoto wake majority ni wasichana. Ako na kijana moja na bibi yake ni mtu ambaye ako na NGO ambaye amewasaidia watu kutoka Cherab, which is in Merti sub county, na Garbatula sub county. Wamewasaidia watu wengi, especially the women folks ambayo wamewasaidia sana wakina mama kweli wakiona. Tukienda upande wa Oldonyiro, which is another sub county, Oldonyiro hiyo wakaaji ni Wasamburu, lakini wamefaidika kutoka miradi ya mama ambaye ni mama ya Mohamed Liban. Bibi yake amewasaidia sana jamii katika entire Isiolo County. Jamii ambaye wanahusika na hii mambo ya endorsement wataonelea kwamba who is the most experienced. You know, certificate is not all that important, but the best teacher is experience. So Mohammed has got all qualities of leadership. So tunaona hiyo experience yake aki exploit atakuja kusaidia Isiolo County kwa jumla. Mohamed wakati alikuwa PS Petroleum, kwanza ameajiri vijana wengi na kuna boreholes ambaye imechimbwa katika Isiolo sub county, especially the interior of Merti sub county and Garbatula sub county, na kuna jambo mingi ambaye amefanya na inaonekana hata on the ground communities are feeling ile project ambaye amefanya kama boreholes, kama stima, especially the Rabsu, where Rabsu sub-location, which is of Kina ward, amelete Kulamawe, amefanya hivyo. Kwa hivyo with those experience ambaye ameexploit na amefanya kazi na serikali, tunaonelea ya kwamba Liban is going to take this community to another level.
Kwa majina mimi naitwa Ali Alkano Gababo. Leo tumekusanyika hapa kuendorse mzee wetu Mohamed Liban kama governor 2027. Vile mjuavyo, huyu mzee amefanya kazi Mbalimbali ya serikali na ako na experience nyingi, na sisi kama jamii tumeona yeye anatosha kutuongoza. Hata bila sisi kama jamii, wengine hata wamekusanyika mbeleni wakakuwa na kikao na wakasema kwamba Liban anatosha kwa sababu ya utulivu yake kwa kazi, experience yake, na anaweza kuendesha hii jamii ya Isiolo mbele. Vile mnajua Isiolo imebaki nyuma sana kwa kimaendeleo kwa miaka karibu 10 tangu tuanze hii ugatuzi, Isiolo imerudi nyuma sana. Hospitali haina dawa, hatuna maji, hatuna barabara, shule zote hawana walimu, wacha walimu hata shule haziko, watoto wanasoma katika mjengo wa shule duni. Kwa hivyo nafikiri tukimwendorse Mohamed Liban, yeye akipata hii nafasi ataweza kutuongoza, na haya matatizo tuko naye tunaweza epuka, na jamii iendelee mbele kimaendeleo pamoja na kama nchi zingine ama kama kaunti zingine ya Kenya. Hapa leo sasa sisi tumekaa kama clan, hata wengine wameongezeka. Sasa tunapeleka kwa larger clan ambayo ni BCE. Hawa ndio wazee watapitisha yeye na wengine wale wanataka governor. Lakini tunaomba hawa wazee kwa sababu yeye amesimamishwa mara tatu kwa kikao kiombi, akaambia wacha wacha, na akawacha, na amesimama mara moja. Kwa hivyo sasa leo hiyo amesimama na senator. Leo tunataka kumpeleka mbele asimame kiti ya governor, na tunawarudishia shukurani wale walikuja, na pia tunaomba wazee ambayo watapitisha hawa watasimama governor, Mohamed awe wa kwanza.